Huu ni upande mwingine wa nyumba yetu ambapo ni upande wa nyuma, na unaweza kuona ni canopy hii hapa ambayo tumedesign canopy ya jikoni. Kwa hiyo kazi inakwenda kama unavyoiona. Na pia mtazamaji wangu, ningeomba usiwe una comment kwenye YouTube, inakuwa ni ngumu kidogo mimi kukujibu. Lakini ukiona huwezi, unaweza pia ukacomment, sio vibaya, lakini ukinitafuta zaidi kwenye WhatsApp inakuwa rahisi kukujibu kwa sababu ni rahisi sana kupata ujumbe kwa haraka na kujibu kwa haraka. Lakini ukitumia kucomment kwa kupitia YouTube huko huko inaweza ikachukua muda kidogo mimi kukupa majibu, na mwisho wa siku kahisi labda ninafanya dharau, lakini hapana. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba ukanitumia chochote kile unachokihitaji kwenye WhatsApp, afu then mimi nitakujibu na nitakusaidia. Pia unaweza ukawa hata huhitaji kujenga, kuna maswali unayahitaji, unataka kujua mambo, unaweza pia ukanitafuta tukaongea. Sio lazima unipe kazi, unaweza tukaongea hata kama ukasema nikupigie, nikakupigia, tukaongea, ukanipa maswali yako nikakujibu, ukatafuta fundi wako akakufanyia kazi. Sio lazima mimi nikufanyie kazi, kwa sababu kinachotakiwa mimi natakiwa nitoe huduma kwa Watanzania ambao ndo jamii yenyewe, na mimi pia ni Mtanzania. Lakini pia nawakumbusha ambao wako nje ya nchi wasisahau kuwekeza nyumbani, maana mafundi tupo, tutawafanyia kazi hata kama wapo huko huko, tutawafanyia kazi na kazi itaenda vizuri. Sio lazima sana muhangaike. Wengi wamekuwa wakitapeliwa, lakini nadhani sisi tumejidhatiti vizuri, tumeamua kutumia mtandao vizuri. Hatuwezi kufanya chochote, tunaweza tukafanya kazi na wewe hata kama haupo, tukakufanyia kazi na ukakuta mambo yako vizuri, kuliko kukaa ugaibuni huko kimya. Nyumbani ni nyumbani jamani. Mimi nazidi kuwakumbusha, sio kwamba hamjui, tunakumbushana jamani. Tunakumbushana tusile bata sana huko mambele. Tukumbuke na nyumbani kuwekeza. Ukijenga kajumba nyumbani kwenu, hata wakaishi ndugu na jamaa, hata wapangaji, basi ni huduma, umetoa huduma kwenye jamii yako, umerudisha fadhila nyumbani. Kwa hiyo nashukuru sana, msisite kunitafuta ambao wako nje. Nimewafanyia kazi wengine wako Ujerumani, wengine wako Ubelgiji, wengine hasa wadada wengi wako Uarabuni, wako Dubai. Nimewafanyia kazi wadada wengi wanaofanya kazi Dubai, nimewafanyia kazi wanaofanya kazi Marekani. Hivyo kwa hiyo ninawakumbusha tufanye kazi nyumbani, tufanye kazi, wengine wako Uingereza, tunafanya kazi. Kwa hiyo ninawafanyia kazi hivyo. Kwa hiyo ninawakumbusha tu tukumbuke, unapojenga nyumbani unatupa ajira na sisi Watanzania wenzio tunapata chochote, na wewe unawekeza, unaendeleza nchi yako hivyo. Asanteni sana na jioni njema.